الحمد لله، الحمد لله رب العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد، البر المهيمن مبدي الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون، وبالبيان أنطقهم والخط والقلم. ثم الصلاة على المختار أكرم، مبعوث بخير هدى في أفضل الأمم، والآل والصحب والأتباع قاطبة، والتابعين بإحسان لنهجهم، ما لاح نجم وما شمس الضحى طلعت، وعد أنفاس ما في الكون من نسم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama vile ambavyo ninastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu ambayo ni dhaifu mno katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na eleweni enyi waja wa Allah ya kwamba hakuna mafanikio pasi na kushikamana na takwa Allah, pasi na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ameyahakikisha haya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo watakaofaulu siku ya Kiyama. Enyi waja wa Allah, katika khutba yetu ya leo nimependa kuichukua moja katika miongoni mwa faradhi. Faradhi hii ni katika miongoni mwa faradhi muhimu mno, na ni katika miongoni mwa faradhi ambayo wengi katika watu wameipuuzia kabisa. Katika zama zetu jambo hili sote tumelipuuzia na tumeliona kama kwamba hili si jambo la lazima, na hali ya kuwa mtu hawezi kuzifanya ibada zake zote ambazo anazifanya basi na kuwa na jambo hili. Nalo si jengine bali ni jambo la kutafuta ilmu, na elimu yenyewe tunayokusudia ni ilmu shar'i, elimu ya kisheria, elimu ya kuijua dini ya Kiislamu bil adilla, kwa dalili, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo ambalo wengi wetu hivi sasa tumeliacha kabisa na tumelifanya kwamba hili jambo ni jambo la mwisho kabisa. Inapoadhiniwa adhana utakuta tumejazana katika misikiti, mashallah, tunakuja kuitikia wito, tunakuja kufanya ibada zote, ibada ya saumu. Lakini maal asaf, masikitiko yaliyokuwa makubwa, jambo la kutafuta ilmu ni jambo ambalo wengi wao wameliacha. Na ukitaka kuyathibitisha haya, ingia katika sehemu za kutafuta ilmu, na kisha ukishakutoka katika sehemu za kutafuta ilmu ukaangalia masikitiko, ukaangalia wale watu ambao wapo, kisha jiulize, na alafu ondoka hapo, kaangalie katika sehemu zingine za kidunia, kaangalie katika magenge ya mipira, kaangalie katika kila aina ya dunia, sehemu za kidunia. Huku utakuta watu wamejazana kama kwamba lile jambo ndio la lazima kuliko kutafuta ilmu, na mtu hayuko tayari hata kukaa lisali moja akaitafuta ilmu shar'i.
Vipi mtu huyu, unajiuliza sasa, vipi mtu huyu anaweza kuswali, anaweza kufanya ibada zake zote kwa uhakika kama vile inavyotakiwa? Imekuwa sasa tunafanya ibada zetu kwa mazoea, kama tulivyoona watu wanafanya na sisi tunafanya. Basi lau kama tutakaa tuanze kuwazuia watu msikitini, tuulize, kila mmoja aulize swali kuhusiana na shurutu sala, sharti za swala, nawaqidul wudhui, vitu vinavyotengua udhu, aulizwe mtu, wallahi watu watakimbia katika msikiti, hawatokaa watu katika msikiti. Lakini watu hawako tayari kabisa kukaa katika madaris kutafuta ilmu, hata mtu kukaa katika lisali moja tu basi. I'lamu, tambueni enyi waja wa Allah, anna alilma nurun, ya kwamba hii elimu ambayo sisi tunaipuuza, hii elimu ambayo sisi hatuitaki kabisa, elimu hii ni nuru, ni mwangaza kwa yule ambaye anaitafuta, ni mwangaza kwa yule ambaye anayo elimu hii. Wa dhiyaun li sahibihi, lakini kadhalika elimu hii ni mwangaza kwa yule ambaye anayo hii elimu. Kadhalika tutambue ya kwamba bihi yamlau Allahu azza wa jalla, kupitia hii elimu Allah anaujaza moyo wa mja yule ambaye ana elimu. Hujaza moyo wa mja ambaye ana elimu hikmatan wa imana. Allah katika moyo huu hujaza hikma ndani yake, lakini kadhalika huijaza imani ya kumtambua Allah barabara. Utamtambuaje Allah pasi na kukaa na kusoma? Lakini kadhalika wabihi, na kupitia hii elimu, ya'budu al-abdu rabbahu ala basira, mja humwabudu Mola wake kwa elimu na uhakika kabisa. Ana uhakika ya kwamba hili jambo ninalolifanya ni la haki, ni la sahihi. Wabihi, na kupitia hii elimu, yumayizu al-abdu baina al-haqi wal-batil, mja anaweza kupambanua sasa baina ya haki na batil. Mja ataijua ni ipi haki niweze kuifuata na ni ipi batil niweze kuiacha batil hiyo na niweze kuepukana na batil hiyo. Vipi utaitambua haki? Vipi utaitambua batil ili uweze kuiacha hii batil, na utaitambua haki ili uweze kuifuata hii haki, na hali ya kuwa huna hata muda wa dakika 5 kukaa kujifunza dini yako? Wabihi, na kupitia hii elimu, yumayizu al-abdu, anatambua mja baina al-imani wal-kufri, anaweza mja kupambanua baina ya imani na ukafiri. Mja anaweza kujua ya kwamba hichi ndicho kilichokuwa cha sawa, hii ni imani na huu ni ukafiri, nisiufuate huu. Anaweza mtu kupambanua kupitia hii elimu ambayo sisi hatuitaki kabisa. Wabihi, na kupitia hii elimu, yumayizu al-abdu, anaweza kupambanua mja baina sunnati wal bid'a, baina ya sunna na bid'a. Anaweza mtu kujua ya kwamba hii ni sunna, niweze kuifuata, niweze kuishikilia barabara, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wasia wake wa mwisho katika hadithi ya Irbad bin Sariya, hadithi ambayo ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyin, lakini kadhalika shikamaneni na sunna za makhalifa wangu waongofu. Utaijuaje sunna? Vipi utaijua sunna na hali ya kuwa huna muda wewe wa kukaa na kujifunza hiyo sunna? Hatima yake ndiyo mtu anaingia katika jambo ambalo si la sunna, la bid'a, na yeye akadhania kwamba hii ni sunna. Haya ndiyo matatizo makubwa tuliyokuwa tunayo. Hapa tulipokuwa hatutaki kutafuta ilmu, ndiyo tukaingia katika makosa makubwa, tukaingia katika bid'a. Bid'a ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila bid'a ni upotevu, kila bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin, na kila upotevu hakuna sehemu nyingine isipokuwa mafikio yake ni katika moto, na Allah atukinge katika hayo. Kwa hiyo kupitia hii elimu Mja ataweza kupambanua baina sunnati wal bid'a, baina ya sunna na bid'a. Lakini si hivyo tu, kupitia hii elimu ya kisheria, ilmu shar'i, anaweza mja kupambanua baina alhuda wad-dalal, baina ya uongofu na upotevu. Upi uongofu na upi upotevu, mtu aweze kuuacha na kujiepusha nao. Eleweni enyi waja wa Allah, fala najata lilabdi, hakuna kuokoka kwa mwanadamu yoyote, hakuna kuokoka kwa yoyote atakayekuwa fi dunya wala fi akhirah, duniani na akhira, illa bililmi, isipokuwa kwa kuitafuta hii ilmu shar'i, elimu ambayo hatuitaki. Tueleweni enyi waja wa Allah, la najata, hakuna kuokoka kwa mwanadamu. La najata lilabdi, hakuna kuokoka kwa mja, fi dunya wala fi akhirah, duniani na akhira, illa bililmi, isipokuwa kwa hii elimu. Elimu ndiyo itakayomuokoa mwanadamu, ndiyo itakayomuongoza katika ibada zake. Vipi azifanye? Azifanye vile ambavyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kafa bililmi fadlan wa sharafa, yatosha kwa yule mwenye elimu yeye kuwa na fadhila nyingi na sharafu kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala ma dhakarahu illa wa madahahu, hakuitaja Allah elimu isipokuwa kaitaja kwa sifa. Wa madaha ahlahu, na akawasifu wale watu wenye ilmu. Fama dhakara alulama, Allah kuwataja wanachuoni illa madahahum, isipokuwa Allah amewataja kwa sifa nzuri. Wa athna alaihim, na amewasifia juu yao. Qala Allah tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza wakawa sawa wale ambao wana elimu, wale ambao wamejifunza wakawa na elimu, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawana elimu, wanaweza wakawa sawa hawa wawili? Aljawab, la yastawuna inda Allah, hawa hawawezi kuwa sawa mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wale ambao wanamuogopa Allah barabara ni wale katika waja wangu wale ambao wana elimu. Hawa ndio ambao wanamuogopa Allah barabara. Pasi na elimu, ndugu yangu, usijidanganye. Kuna wengine wao katika misemo yao wanasema, mimi mtu hanidanganye eti, mimi huwezi kunidanganya kabisa. Jambo hili utalijuaje kama hujakaa ukasoma? Kaa utafute ilmu, na kama hujakaa na ukatafuta elimu utadanganywa kila siku. Kadhalika tuelewe enyi waja wa Allah, kullama zdada al-abdu ilman, kila pale ambapo mja inazidi elimu yake, izdada billahi ma'rifatan wa imana, huyu mja huyu huzidi maarifa, Allah humzidishia maarifa, lakini kadhalika Allah hummiminia na humzidishia imani. Siku zote yule ambaye ana elimu ndiyo anakuwa na imani zaidi kutokana na elimu yake, kwa sababu yeye anamjua Allah kikweli kweli. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kutafuta ilmu ni jambo muhimu sana, na jambo la kutafuta ilmu si jambo la watoto wadogo wala si jambo la watu wazima, bali hili jambo ni kila mmoja wetu ni lazima aitafute ilmu, na hasa hasa yule ambaye tayari imeshafikia umri wa baligh. Huyu ndiyo zaidi, kwa sababu yeye tayari imeshakuwa ni wajibu kwake yeye kufanya ibada. Kadhalika na katika miongoni mwa ibada ya faradhi ni hii kutafuta ilmu. Kwa hiyo mtu asijiangalie kwamba mimi hapa nilipo nishakuwa mkubwa tena elimu ya nini? Bado kwako wewe elimu ni muhimu sana. Ili uweze kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima uitafute hii ilmu shar'i.
Pasina kuitafuta elimu hii, ilmu shar'i, utafanya ibada zako ilivyokuwa sivyo kabisa, na wewe ukadhania kwamba hivi unavyofanya ndiyo sahihi. Mtu akafanya ibada zake miaka mingi sana, kumbe katika ibada zake ambazo alizokuwa akifanya ndani yake ilikuwa hakuna kitu, na utakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah kakujalia wewe katika neema zake, kakujalia neema ya uhai, kakujalia neema ya uzima, kakujalia neema ya akili. Kwa nini usipate hata muda mchache wa kwenda kuitafuta elimu? Elimu ambayo itakuwa ndiyo mwongozo wako katika ibada zako. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini na ajiangalie, na tueleweni ya kwamba kutafuta elimu ni faradhi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, jambo la kutafuta elimu ni faradhi, ni faradhi ya lazima juu ya kila Muislamu, ni faradhi ya lazima juu ya kila Muislamu. Kwa hiyo kila Muislamu kwake yeye ni lazima atafute elimu. Lakini katika masikitiko yaliyokuwa makubwa hivi sasa, watu wamekuwa elimu hawaitaki kabisa, elimu hii ya sheria, ilmu shar'i. Wazee wao wamekuwa hawaitaki, watoto vijana wote hawaitaki ilmu shar'i. Kisha tunatarajia katika vizazi vyetu tupate watoto waliokuwa wenye muongozo mzuri, watoto wenye maadili yaliyokuwa mazuri. Vipi inakuwa jambo hili? Litakuwaje jambo hili ikiwa mtoto wamwandalia mazingira mazuri katika elimu yake ya kidunia, lakini humwandalii mazingira mazuri katika hii ilmu shar'i, elimu ya kumjua Allah, elimu ambayo ndani yake kuna mwongozo uliokuwa mwema wa kumfanya mtoto awe na maadili yaliyokuwa mema? Ndio elimu ambayo sisi hatuitaki. Mzee yuko tayari mwanawe akeshe katika matuition, hata kama atakaa huko kwa muda wa mwaka mzima boarding, hana wasiwasi kabisa, lakini hayuko tayari kutumia hata masaa mawili mwanawe kwenda kukaa katika madrasa na kujifunza. Kwa haya hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kukipata kizazi kilichokuwa ni chema pasi na kukiandaa katika kutafuta ilmu. Lazima tuwaandalie mazingira mazuri wao, na wao ndio watakao kuja kutusaidia baadaye, watakao kuja kusaidia, watakao kuja kukuombea dua baadaye utakapokufa. Katika miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mwanadamu kuendelea matendo yake, tuelewe enyi waja wa Allah, mwanadamu anapokufa tu matendo yake yote hukatika, hakuna tena kinachoendelea kuandikwa katika matendo yake isipokuwa baadhi ya mambo, nayo miongoni mwayo alilmu, kwa sababu alilmu ajrun mustamirun li sahibihi, elimu ni ujira wenye kuendelea kwa yule ambaye ana ilmu, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu adam, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, hukatika matendo yake yote, illa min thalatha, isipokuwa kwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sadaqatil jariya, sadaqatil jariya. Jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Ikiwa mtu alitoa sadaqatul jariya, basi matendo yake yatakuwa ni yenye kuendelea hata kama yeye ameshafariki. Na miongoni mwa sadaqatul jariya ni kutengeneza misikiti, kutengeneza madrasa. Haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo tutatakikana tuyakimbilie zaidi, ili ibada zetu pale ambapo tutaondoka duniani iwe ni zenye kuendelea amali zetu. Kadhalika katika miongoni mwa mambo ambayo yatamsaidia mwanadamu kuendelea kuandikiwa thawabu zake katika akaunti yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kumletea manufaa. Kama alikuwa ni mwenye ilmu Na alikuwa akiifundisha elimu hiyo, basi zitaendelea katika miongoni mwa thawabu zake. Lakini kadhalika miongoni mwa mambo ambayo yatamuendelezea, au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa ni mwenye kumwombea dua huyo mzee. Ikiwa yote haya ilmu alikuwa hana, hakuwa na sadaqatul jariya, basi angalau uwe na mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Na utakuwa naye vipi hali ya kuwa hujamuandaa katika kuitafuta ilmu hii, ilmu shar'i? Atakuwa hana muda wewe kukuombea dua. Kwa hiyo au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Haya ndiyo mambo ambayo yatasababisha kuendelea amali za mja, kuendelea kuandikiwa thawabu zake. Lakini katika miongoni mwa fadhila za elimu, katika miongoni mwa fadhila za kuitafuta hii elimu, imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Yoyote ambaye atakuwa ameshika njia katika kuitafuta hii ilmu shar'i, basi Allah subhanahu wa ta'ala sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah humfanyia uwepesi njia ya kuelekea peponi. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tupupieni katika kufanya hii ibada. Hii ibada ni katika miongoni mwa ibada za faradhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa atubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa lakal hamdu ala kulli hal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa fi bayani fadli al-ilmi, na katika kubainisha miongoni mwa fadhila za elimu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kharaja fi talabi al-ilmi, yoyote ambaye atatoka katika kuitafuta ilmu, ilmu hii ilmu shar'i, kana fi sabilillah, mtu huyu atakuwa katika njia ya Allah, atakuwa katika fi sabilillah, atakuwa katika sabilillah hatta yarji, mpaka pale ambapo atarejea. Kwa hiyo kitendo cha mtu kutoka zake kwake na kuelekea katika msikiti au kuelekea katika madrasa au kuelekea sehemu yoyote ambako anakwenda kutafuta ilmu, basi mtu huyu anahesabiwa yupo katika fi sabilillah. Ni katika miongoni mwa fadhila kubwa sana. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tupopieni katika kuitafuta hii ilmu shar'i. Kadhalik ameleta maneno al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab anasema, i'lam, tambua ewe mja, rahimakallahu, Allah kurehemu, annahu, ya kwamba hakika, yajibu alaina taallumu arba'i masaila, ni wajibu kila mmoja wetu kujifunza mambo manne, kujifunza masala manne. Katika haya masala manne akasema al-Imam Muhammad, jambo la kwanza al-ilmu, kila mmoja wetu ni lazima al-ilmu kujifunza. Na elimu yenyewe akaifafanua akasema, na elimu yenyewe wa huwa maarifatullah, nayo elimu inayokusudiwa ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatu nabiyihi, na elimu ya kumtambua mtume, wa maarifatu dini lislam, na elimu ya kuijua dini ya Kiislam bil adilla, kwa dalili. Hii ndio elimu ambayo ni wajibu kwa kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu aelewe ya kwamba hii ni faradhi kwake yeye, na lazima atakwenda kuulizwa kwa Allah. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa mambo ambayo ni wajib. Na kisha akasema la pili, al-amalu bihi. Jambo la pili, ukishajifunza hiyo elimu hakuna budi kwako wewe kuifanyia kazi elimu hiyo. Na jambo la tatu, ad-da'watu ilaihi. Jambo la tatu, ikishakuwa wewe waifanyia kazi, basi ni wajibu kwako wewe kuilingania elimu hiyo na wenzako pia waijue elimu hiyo. Lakini la nne, arabia, jambo la nne, asabru ala aladha fihi, kusubiria mtu katika maudhi, kwa sababu katika kulingania ndani yake kuna maudhi mingi sana. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba alilmu nurun, elimu ni nuru, wa dhiyaun lilabdi, na kadhalika ni mwangaza kwa mja, fi dunyah wa fi qabrihi, katika dunia yake na katika kaburi lake.
Kwa hivyo yatupasa tuitafute hii elimu, na yoyote faman arada an-najah, na yoyote ambaye atataka yeye kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi dunya, katika duniani, katika dunia, wa fil akhirah, na akhirah, fa alayhi bil ilmi, basi ni juu yake kushikamana na hii elimu. Na tuelewe mwisho kabisa ninamalizia, tuelewe ya kwamba fala najata lana, enyi waja wa Allah, hakuna kuokoka kwetu sisi. Hawezi kuokoka yoyote katika sisi illa bililmi, isipokuwa kwa kuitafuta hii ilmu shar'i. Na kama tutaiacha hii ilmu shar'i, tuelewe kabisa ya kwamba hakuna kuokoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah ta'ala an yu'allimana ilman nafi'a. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Jitahidini kuweka sawa safu zetu. Aqimu sufufakum. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.